Haya majani ni majani ya mpunga. Baada ya hapa tunayachemsha, tukishachemsha tunaweka mbegu kwenye vifuko. Tunaweka mbegu za uyoga. Baada ya hapo tunayafunga, tunayaacha kwa siku kama 28. Kuna ile mycelium inatanda. Mycelium ndo mmea wa uyoga, unatanda mmea. Baada ya hapo ukishaona umeshatanda vizuri unafungulia. Sasa hapo unakuwa unanyunyizia maji kidogo kidogo ili uyoga sasa uanze kutoka sasa nje. Sehemu ya kuotesha huu uyoga inahitaji iwe sehemu ambayo ina giza, yaani ni sehemu iwe ndani isiyo na joto, iwe katika na ubaridi baridi, afu iwe na giza kwa hizo siku ambazo inaitwa incubation period. Yaani hiyo mycelium ili ikue ifikie kiwango hicho ambapo sasa inaweza ikatoa ua la uyoga, inahitaji giza alafu na ubaridi baridi. Ndio maana unakuta chumba chake kinakuwa kiko kimefungwa, kinakuwa na giza giza. Hii vyeupe vyeupe hivi, hii ni ndo mmea wa uyoga. Hiyo inaitwa mycelium. Ni fungus. Hii ni fungus. Kwanza unaandaa chupa. Ukishaandaa chupa unazisafisha, unazichemsha, unazisafisha, unazisafisha na Dettol au spirit, zinakuwa safi kabisa. Unakuja sana sana huwa tunatumia mtama kupandia hivi. Unachukua mtama na wenyewe unauchemsha, unakuwa safi kabisa, unauandaa, unauweka ndani ya chupa. Ukishauandaa ukaweka ndani ya chupa, unauongezea chokaa kwa ajili ya kuongeza calcium. Alafu baadaye unaingiza, kwa mfano hii chupa moja hii unachukua, unatoa sasa humu, unaandaa hata chupa nyingine 10 kama hizi ambazo umeshaandaa hiyo, umeshaweka huo mtama ukaongeza na chokaa kidogo, unachukua hiyo unaikata mara 10, unatengeneza chupa 10 kutokana na hii moja. Ila sasa uandaji wa hii unatakiwa unakuwa na umakini sana, kwa sababu hii kuiandaa hii inatakiwa uwe na maandalizi ya lab. Unatakiwa kwanza uwe na laboratory, alafu iwe sehemu na usafi, kuna vifaa vyake. Yaani haitakiwi mtu kuifanya katika hali ya kawaida, ama sivyo utakuta mtu unatengeneza sumu. Kwa hivyo kutengeneza hii unatakiwa uwe mazingira ya laboratory, na wanavyosema yani maandalizi ya hii chumba unachoandaa kinatakiwa kiwe kisafi zaidi ya chumba cha operation. Kwa hivyo unaandaa chumba, yani chumba kinaandaliwa, yani unakuwa na sehemu maalum, kunakuwa na vile vifaa, kuna mask, unavaa mask, unavaa na ile kuna kofia unavaa kwa ajili ya kuzuia kucontaminate ile isije ikapata madhara, ama sivyo unaharibu kila kitu. Hii mbegu, maandalizi ya hii mbegu yanachukua kwanza, ukishaiandaa unaiweka sehemu ambako kuna ubaridi na kuna giza, inakaa mpaka ije iwe tayari hivi ni kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Kuanzia siku 7 mpaka 14 inakuwa tayari kwa kwenda kupanda. Na baada ya hapo ukiona kama uhitaji kuitumia kwa muda huo, unaiweka kama kwenye friji. Ukishaiweka kwenye friji hivi, hapa inaweza ikakaa hata kwa wiki 3, haina shida. Hiyo ni kwa ajili ya kuingiza maji ndani, maana ile kwa kuchoma unaingiza maji ndani.
Na hivi mnavivuna vipi?
Uyoga unatokea kwa huku mbele, unatanda hivi, unapanda, unakuwa mkubwa. Kwa hivyo unaushika, unauzungusha, unatoa. Yaani inakuwa linaota kubwa kabisa. Linaota kubwa, linatokeza. Kwa hivyo unalivuna kwa kulizungusha.
Alafu unaweza ukauvuna kwa muda gani?
Unaweza ukavuna, inategemea na sasa. Kwa mfano umefungua upande zote, unaweza ukavuna kwa muda mfupi, lakini mazao yanakuwa ni mengi mengi. Hata unaweza kuvuna kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Lakini unapofungulia kidogo, maana yake unaongeza ule muda wa kuvuna. Kwa hivyo yanakuwa yanatoka kidogo kidogo, lakini ule muda wa kuvuna unarefuka, unakuwa mwingi.